Wanatuibia kwa sababu tuuza vingamuzi 120,000 kila siku, kila mwaka watakabadilishwa vingamuzi hivi. Leo wanatufungia tuje na 55,000.
Leo nakuja tena naambiwa nibadilishwe chengine hichi kibovu nitoe tena 55. Kwa maana hiyo tayari 255,000. Kwa maana hiyo mimi nakuwa sina kazi ya kufanya, itakuwa nawaboreshea wao tu kila siku.
Hasa Mheshimiwa Rais, naomba hili swali aliangalie vizuri. Zanzibar Cable kusema la ukweli, wamekuwa na ving'amuzi vibovu.
Kila tukikaa siku mbili tatu, akishajiona kwamba wanahitaji pesa za kutudhulumu sisi, wanatumia sisi kama kwamba ndio chujio tu, kwamba sisi tuzitafute pesa baadaye tuwapelekee wao. Hizi pesa tunazipata kwa tabu. Mbona vingamuzi vingine hatubadilishi?
Wananchi wa maeneo mbalimbali katika wilaya ya Mjini wamelalamikia uwepo wa ubovu wa ving'amuzi vya Zanzibar Cable, jambo ambalo linawapatia usumbufu mkubwa kwa watumiaji wa ving'amuzi hivyo. Wakitoa malalamiko yao wakati alipofika katika ofisi hizo, wananchi hao wamesema wanapata usumbufu mkubwa wa utumiaji wa ving'amuzi hivyo, kwani wamekuwa wakibadilishiwa ving'amuzi bila mpangilio uliokuwa maalum.
Hichi inakuja tena sasa hivi inakuja kingine cha tatu, si kipya kinakuja. Tunaomba tunarejesha hichi. Umefahamu? Unarejesha hichi unapata kingine, utoe 55. Hiyo imeelekea wapi? Na shirika la umeme wakakubadilishia mita badala mkuzia, wanakupa bure. Na wao sheria watoe bure hivi sasa tuuzie. Kwa sababu sasa mwanzo tumenunua kwa pesa zetu. Hivi sasa hivi wanaona na dhulma. Sasa na jambazi kwa risasi ya shingo akakudia pesa kwa mwenyewe, ndio wanatufanyia wao. Wanatokea risasi ya shingo, mitambo wameifunga, wanatokea risasi ya shingo. Umeona? Tuje hapa tuwape pesa zetu, vinyamuzi wanachukua wao.
Sasa kama mfumo kama huu, sisi wanyonge tunaumia. Serikali wawatizame hawa, kampuni inatudhulumu kisaikolojia. Kwa hiyo kama serikali iwachukulie hatua hawa kila mwaka, miaka minne tangu kuanzisha kebo, lakini ukiangalia miaka minne hii tayari hichi ni kingamuzi cha tatu tunabadilisha, na hicho kinacholazimishwa leo tubadilishe cha nne ukiangalia, na pia inakuwa yote vipi, ndo kesi hiyo, ndo kesi. Kwa hiyo hayo ndo kuwepo kila siku. Alafu ukishabadilisha hicho vingamuzi vyote wanakulazimisha uachie wao. Kwa maana hiyo mimi nanunua sanduku, ukishamaliza likiharibika niwarejeshe wao, wao wanipe chengine. Kwa maana hiyo sasa hii sio kama kitu kikishaharibika iwe chako, haiwi dukani umeenda kubadilisha. Simu mbovu nimenunua, nabadilishiwa ile, napewa nyingine dukani. Leo hawa wanatulazimisha kubadilisha kwa pesa, kila kitu kwa pesa. Kwa hiyo hiyo inakuwa vitu udhulumaji.
Hii sio sheria katika matumizi ya ving'amuzi. Tunatumia ving'amuzi vya aina nyingi. Umefikwa na tatizo, unapeleka king'amuzi kwa wahudumu wao, unapewa huduma kubwa. Unachofanya unaambiwa pengine ulipie service ambacho wewe mwenyewe ile service unanufaika nayo, lakini kwa utaratibu wao huu haufai. Mimi nilifika kuulizia hao unaenda kuwashtaki wapi? Hamna tatizo serikali kwamba hawa jamaa wakifanya matatizo huna pa kwenda kushtaki, unaojua kama hivi, lakini is nothing. Kwa tunaomba nyinyi mnaochukua maelezo, hakikisheni ili swali lafikiwa tatizo, solution inapatikana. Ving'amuzi viko vingi sana vimelala. Hizi pesa sisi tunazipata kwa tabu. Kwa hiyo haya ni maoni yangu mimi kwamba serikali ifuatilie ili swala la ving'amuzi vya Zanzibar Cable. Hiyo stoki yao yote mbovu.
Kingamuzi hichi kipya na hicho kilichokuwa kikongwe kina tatizo gani ya kwamba eti kiwe kibadilishwe? Kwa nini hizo frequency wasifanye mipango zikawa zinaingia kote? Mbona mwanzo zilikuwa zikiingia? Kwa nini? Ni kwa sababu wanahitaji fedha zetu kila siku waendelee kutupokonya. Na huu mtindo ukiwa utaendelea hivi hivi, kila baada ya miaka wataendeleza mtindo huu kwa kutuchukulia pesa zetu. Ni kwa sababu serikali nayo pia haifuatilii haya mambo, wanabaki tu kuwaunga mkono. Laiti kama wasipounga mkono hawa wasingefanya ujinga huu na upumbavu huu hata siku moja. Vingamuzi vingine viko tele, mbona tubadilishi? Mbona vibadilishwi kila miaka? Wao frequency hawana, frequency wanazo wao peke yao. Kila siku tunabadilisha sisi vingamuzi, tena wanatubadilishia kwa pesa kubwa mno. Haya mambo wanatufanyia nini? Pesa sasa imekuwa ngumu hapo Unguja kuipata. Shilingi 100 imekuwa kama shilingi 1000. Wanatufanyia ujinga hawa. Tunaiomba serikali iwachukulie hatua haraka mno, na kama hawawezi waondoshwe hapa, hivi kingamuzi hichi kifungiwe, kisiwepo sasa. Vitakuwepo vingamuzi vingine. Lakini sio kwamba sisi tunaenda kupambana na kutafuta pesa, baadaye pesa zetu tuzichukue tuwapelekee wao kila siku. Haya mambo yamechosha, na tena tumechoshwa na mambo yao.
Na kingamuzi wakifunge.
Kingamuzi tuwabadilishie pesa, tunarudisha, tuwape pesa, na kingamuzi wanakichukua wao kama kibovu. Ya nini wakichukue wao? Sio tuachie sisi wenyewe tuondoke nacho.
Naye mkurugenzi wa Zanzibar Cable TV Muhammad Abdallah amekiri uwepo wa ubadilishwaji wa ving'amuzi hivi vya zamani na kupeleka katika teknolojia ya sasa ya HD na pia kueleza tatizo la ubadilishwaji wa frequency na Tume ya Utangazaji. Jambo hilo ndio linalopelekea kubadilisha kwa ving'amuzi vyao.
Na watu washaanza kubadilisha zaidi ya miezi 6-7. Lakini sasa hivi kuna wateja wetu sio wengi sana, ndio tumeamua kuuzima. Kwa sababu ule mtambo ambao ulikuwa unautumia sasa hivi ni mtambo wa kisasa. Sasa ukitumia vingamuzi vile vya zamani vinakuwa picha sio nzuri. Hili lote linatokana ya Tume ya Utangazaji kutubadilishia frequency zetu ambazo mwanzo walikuwa na frequency nyingine ambazo sasa hivi mashirika ya simu ndio wanapewa hizo frequency. Kwa hivyo zile frequency hazitumiki tena. Kwa bahati mbaya imetuangukia sisi ya mambo ya kubadilishwa frequency, frequency zetu zilikuwa za juu. Kwa hivyo sasa hivi tunatumia hizo, wametupa frequency za chini ndio tunazitumia. Imetusababishia sasa hivi kwa sababu hizi decoder ziko zaidi ya miaka 12, 13 nyuma. Sasa na system ilikuwa inatumika ni ya zamani. Sasa hivi imekuja system mpya, huwezi ukanunua vingamuzi vya miaka 10 nyuma utake mtambo wake ukataka mtambo sasa hivi. Kwa hivyo sasa hivi teknolojia imebadilika. Kwa maana ndio tumeleta vingamuzi ambavyo vina teknolojia ya kisasa kabisa, na sasa hivi watu watobadilisha, kwanza wataona ubora wa picha. Picha zao sasa hivi, picha zetu zitakuwa ziko very clear na nzuri, na channel zitaongezeka zaidi, haitopungua kwenye channel 120 mpaka 30. Kwa hivyo hayo ndio mabadiliko yenyewe yaliyotokezea kama hayo. Na pia sasa hivi tumetengeneza mfumo kwa wale ambao hawatoweza kulipa pesa yoyote, itabidi walipe 22,000 wapate kingamuzi, alafu kila mwezi tutakata. Lakini hiyo ndio tumeangalia ukaona wateja, baadhi ya wateja wetu wengi hawana pesa, ndio sasa hivi tunatayarisha huo mfumo na very soon itakuwa inafanya kazi. Kwa hivyo watu wavumilie kwa masuala hayo, na hatujapenda sisi, hatujapenda sana kabisa hiyo. Tushazungumza na tume muda mrefu sana swala hilo, na kwamba kuna watu hawana uwezo. Kwa hivyo ukiwafanyia vitu kama hivi ni taabu kweli. Sisi wenyewe tunaonea taabu wateja wetu, lakini hamna njia ya kufanya. Njia yetu hiyo, sisi wenyewe tumekula hasara nyingi tu kubwa, amount kubwa sana.
Suleiman Abdullah Salim ni katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji, amekanusha madai ya mkurugenzi wa Zanzibar Cable TV ya ubadilishwaji wa frequency katika ving'amuzi vyao na kusema kuwa wanabadilisha kutokana na maslahi yao yenyewe na wala sio ya Tume ya Utangazaji Zanzibar, na kuwataka wananchi waliotozwa pesa mara mbili katika ving'amuzi hivyo kufika katika ofisi ya tume na kutoa malalamiko yao na hatua za kisheria zitachukuliwa kutokana na madai hayo.
Zanzibar Cable Television mkurugenzi kunasibisha alichokifanya cha kuendelea kuwatoza wananchi wa Zanzibar ambao ni wanyonge. Kila siku amekuwa na utaratibu huo wa kubadilisha ving'amuzi akitumia utetezi huo kwamba Tume ya Utangazaji imenibadilishia frequency ndio maana nafanya hivyo. Si halali wala sio sawa hata kidogo. Mabadiliko ya frequency ambayo Zanzibar Cable alipatiwa ni toka mwaka 2014. Waandishi wa habari, wewe angalia kutoka mwaka 2014 sasa hivi tuko 2022, interval. Na sababu ya kufanywa marekebisho hayo, nyinyi waandishi wa habari mnafahamu, teknolojia sasa hivi zinabadilika, utangazaji unabadilika na frequency hizi zinabadilika. Kwa hiyo maana yake tasnia yenyewe, kwa hiyo kulikuwa kuna masafa, kuna frequency ambazo Zanzibar Cable walikuwa nazo wakati ule mwaka 2014. Frequency zile kwa mujibu wa ITU, yaani ni shirika la kimataifa linaloshughulikia masuala haya ya frequency, na ndio wanaogawa hizi frequency. Waligawa masafa yale. Kuna masafa yatatumika kwa ajili ya broadcasting, yani utangazaji. Kuna masafa katika ugawaji ule yatatumika kwa ajili ya eneo la anga, watu wa mamlaka ya anga kwa ajili ya kurushia ndege, na eneo la tatu la masafa litatumika kwa ajili ya mitandao ya simu. Kwa hiyo masafa ambayo alikuwa nayo Zanzibar Cable wakati ule mwaka 2014 yalikuwa ni masafa ambayo yamegawiwa katika eneo la mawasiliano ya simu, na ilikuwa inataka kutumika kwa ajili ya Vodacom. Kwa hiyo yeye akaambiwa kwamba inabidi yale masafa ayarejeshe, apatiwe masafa mengine tayari ili kusudi yale yaweze kutumika kwa njia ya simu, na hilo likafanyika, akapatiwa hayo masafa wengine toka mwaka 2014. Kwa hiyo kwa wakati ule wa 2014 ilikuwa ni sahihi. Kwa mfano kama wakati ule angefanya hichi ambacho amekifanya sasa hivi, ambacho amesema kwamba Tume ya Utangazaji imenibadilishia frequency, kwa hiyo inabidi vingamuzi vyangu havimatch, haviendani na ile frequency niliyokuwa nayo mwanzo, inabidi nibadilishe vingamuzi ili viendane na hii frequency niliyopewa sasa. Lakini ni mwaka gani?
Mwaka 2014, sio sasa hivi 2022. Kwa hiyo nilichokiona mimi kwenye scenario hii ni kwamba hawa ni wafanya biashara. Kwa hiyo na mara nyingi huwa hawataki kujiweka wao kwenye alama, kuona kama wanawadhalilisha wananchi. Kwa hiyo hutafuta mtu, wanasema ile kurushia mtu paka wa uso. Na bahati nzuri Zanzibar sisi tuko wazuri kidogo kwenye eneo hilo. Nyinyi waandishi wa habari ni wazoefu. Tumeangalia klipu nyingi za shirika la bandari kule wakati Mheshimiwa Makamu wa Pili anafanya ziara baina ya katibu mkuu na mkurugenzi, walivyokuwa wakirushiana hao paka wa uso. Kwa hiyo unaona kwamba mtu ili kujivua asionekane kwamba yeye mkosa, anarusha shutuma hizo. Lakini haihusiani. Wewe toka mwaka 2014 leo hii wabadilishe wananchi frequency, na wananchi ni wanyonge kweli. Hali hii katikati tu unawaambia mtu 55,000 mbadilishie kingamuzi, wakati huko nyuma kama ulivyosema kwamba ilishabadilishwa hivyo vingamuzi karibu mara tatu. Kwa hiyo si sahihi kabisa. Sasa mimi ushauri wangu kwenye eneo hili ni kwamba mkurugenzi wa mwendeshaji wa mkurugenzi mkuu wa Zanzibar Cable awe mkweli wa nafsi yake na awaambie ukweli wananchi wake ambao wanapata huduma kupitia Zanzibar Cable. Asitumie visingizio vya uongo. Na sisi bahati nzuri tumemuita leo asubuhi, tulikuwa naye hapo ofisini. Tukamwambia kwa nini unafanya hivi? Akanambia mlinibadilishia frequency. Nikamwambia frequency kweli tulikubadilishia toka mwaka 2014, na mimi nimeingia kwenye hiyo ofisi nimekuta hizo record. Sasa toka wakati ule bado leo 2022 unabadilisha vingamuzi, unatumia hoja hiyo. Lakini kubwa zaidi nikamwambia mkurugenzi hapa mbele yangu na mbele ya secretariat kwamba sisi tunadili na wananchi na vyombo vya habari hivi. Kwenye sheria yetu hii tumewaambia kabisa mmiliki yoyote wa chombo cha habari anapotaka kufanya mabadiliko au mageuzi yoyote, aidha anataka kubadilisha hisa, anataka kubadilisha kwa mfano kama hivi kutoka matangazo yaende kwenye eneo moja liende jingine, kuna mkurugenzi zinataka zibadilishwe pale ndani, wamepata mkurugenzi mwingine, kuna wafanyakazi wapya wanakuja, lazima aitaarifu Tume ya Utangazaji, kwa sababu ndio mamlaka ambayo inatoa leseni na taratibu zote na miongozo yote kwa mujibu wa sheria hii. Kwa utaratibu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndio yenye mamlaka. Lakini utaratibu unaonekana kwamba watu walizoea sana kufanya mambo kwa mazoea. Kwa hiyo nikamwambia sasa, umeona sasa ulichokifanya athari yake. Akanambia da, kweli hilo kweli niliteleza, nilipaswa nikujulishe. Faida yake ni nini? Kwa mfano angenijulisha mimi kwamba bana, mimi pengine kesho nategemea kufanya mabadiliko, kwamba dekoda yangu nataka nizibadilishe kwa wale wateja wangu kupitia yale mabadiliko tuliyofanya mwaka 2014. Kwa hiyo nilikuwa niliyafanya kwa awamu. Nilifanya awamu ya kwanza, awamu ya pili na hii ni awamu ya tatu. Na ya mwisho ndo nataka nibadilishe hizi dekoda, niwapatie wananchi dekoda nyingine ambazo zinaendana na wakati ule nilikuwa sijamaliza hili zoezi. Angenitaarifu mimi mamlaka, manake mimi ningemsaidia hata kutoa taarifa kwa wale wananchi kwamba jamani, hilo zoezi msingi wake lilitoka kule, kwa hiyo lichukulieni kwamba ni katika mabadiliko hayo. Lakini kutokuja kusema au kutoa taarifa na mamlaka husika, matokeo yake kilichotokea ni hicho. Kwa hiyo ukweli hakuna usahihi wa jambo hili, ni kwamba tu ni kifupi ni biashara. Wanataka kutengeneza fedha, kwa hiyo wameamua kutumia hii kama ni.